Walikunywa pombe wakashindwa na kutembea, wakitazama chini waona kuna mashimo. Wavuta bangi walivuta sana, moshi nao ulipoganda, hata nywele za vichwa vyao wakashindwa kuzichana.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu utu na ubinadamu. Studio ni Waweru wa Wekesa, nikisema karibu ili ujue ni kwa nini kama jamii ya Wakenya tunahitaji kuishi kwa umoja na utangamano, wala si utengano.
Unafikiria nini? Ulimwengu ni wa shida sana, unafikiria nini? Jihadhari usiibe.
Ndugu yangu Mkenya, nimesema hapa mara si moja katika makala haya kuwa jamii ya Wakenya ni jamii ya watu wanaoivuta taifa nyuma kimaendeleo na kupingana na juhudi za wachache za kulijenga taifa la Kenya. Kisa na maana, kuna watu katika Kenya hii ambao kazi yao ya kila siku ni kulalamika, huku wengine wakifanya kazi ya kujenga taifa. Kuna watu wanaojenga taifa na kuna wanaobomoa taifa. Ukweli ni kwamba sawa na jamii zingine, jamii ya Wakenya inakabiliwa na matatizo ya kila aina, lakini hili sio kumaanisha hakuna zuri linalofanyika nchini. Kuna mengi mazuri yanayofanywa na serikali ya kitaifa, serikali za kaunti na Wakenya binafsi, na ni mambo haya mazuri ambayo tunastahili kusherehekea. Chukua kwa mfano tishio la ugaidi. Wakati wa shambulizi la kigaidi lililofanyiwa basi moja mjini Mandera, ndugu zetu Waislamu waliyalinda na kuyahifadhi maisha ya ndugu zetu Wakristo kwa kusema kama ni kuuawa, afadhali wauawe pamoja. Dada zetu Waislamu waliokuwa kwenye basi hili walizivua buibui zao na kuwapa dada zetu Wakristo, hatua iliyookoa maisha wengi. Hiki, msikilizaji, ni kitendo cha utu na binadamu kinachostahili kusifiwa na kila mmoja wetu. Mjini Mombasa, juzi ya Mungu, vyombo vya usalama vilitibua shambulizi la kigaidi pale washukiwa kadhaa walipotiwa nguvuni na silaha kadhaa kupatikana. Msikilizaji, haya ni matukio ya kuvutia na yanayostahili kutuleta pamoja kama Wakenya.
Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. Upendo. Upendo wa Yesu.
Badala ya kulalamika kwamba kuna ukosefu wa usalama nchini, tunafaa kuwa washirika katika kupiga vita ukosefu wa usalama. Ushirika wako unaweza kuwa kwa njia ya kutoa ripoti kwa vyombo vya usalama kuwahusu washukiwa wa uhalifu na ugaidi. Walioko serikalini ni sawa na binadamu wengine, wanaweza kuwa na udhaifu wao sawa na binadamu wengine, lakini kila mmoja wetu anafaa kuwajibika kwa njia moja au nyingine. Hii, msikilizaji, ni changamoto kubwa, lakini inawezekana kwa Wakenya kuungana kwa njia moja kuyashughulikia matatizo yanayotukumba. Umoja wetu ni nguvu yetu, na ni umoja huu chini ya mwito wa harambee uliowaleta Wakenya pamoja baada ya uhuru kulijenga taifa letu. Hata hivyo, baada ya miaka, Kenya imekuwa taifa na nchi ya watu wenye kulalamika badala ya kujihusisha na mambo muhimu ya ujenzi wa taifa. Rais Uhuru Kenyatta amekuja na mbinu mpya ya kuwasiliana na Wakenya na kutembelea mazingira yao na kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kupitia maswali na majibu. Kwa njia hii, Wakenya wanajihisi kushughulikiwa, kupata fursa ya kueleza shida zao. Mgala muue na haki mpe. Kwa hili, namvulia kofia Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa mtu wa watu na kutangamana nao kwa manufaa ya maendeleo na umoja wa nchi na taifa letu. Huu ni mfano unaofaa kuigwa na viongozi wote wengine, kuanzia ngazi za kaunti hadi za kitaifa.
Ndiyo, kuna mambo ambayo hayajafanywa kwa njia inayofaa, lakini naamini kwa uwiano, ushirikiano, tunaweza kuyatatua. Hakuna binadamu aliyekamilika, wala hakuna serikali isiyokuwa na ila au dosari zake, lakini tunafaa kuweka watu au viongozi binafsi kwenye mizani na kujiuliza ni yepi yanayoshinda mengine, uzuri au ubaya wao. Tunafaa kuyaweka kwenye mizani matendo yao au waliotenda na kujiuliza ni yepi yanayozidi mengine, mazuri waliotenda au ambayo hawajatenda. Mwisho msikilizaji, namalizia kwa wito wa Rais Uhuru Kenyatta kwamba tusiwe nchi na taifa la watu wenye kulalamika, lakini badala yake tuwe watu wenye kutatua na kuyashughulikia na kuyakabili matatizo yanayotukumba. Msikilizaji, nimemaliza kwa leo nikihimiza tuwe watu wa kutenda wala sio kulalamika. Salamu za mwaka mpya ziwafikie ndugu zetu kutoka kijiji cha Nyeri, Nyeri sublocation, Mlarande location, kaunti ya Murang'a. Kutoka studio ni Waweru wa Wekesa, nikiaga kwa msemo, alalamikaye kwa wingi hufanya machache.
Kamakhuwa ako sina? Ewe, ewe mayi. Ewe mayi umulosi busa. Ewe mayi umukhasi umuwangafu. Ewe mayi wacha mwilya. Ewe mayi wakhwalikha khale. Ewe mayi umukhasi umumayina. Sechao kengira 60. Sechao kengira 60. Wilukha mungo. Ewe wilukha mungo. Ocha khwima buyaya. Ocha khwima bumeiti. Ocha khulela Bayindi. Ocha khulela Baoria. Ne babowengo bapwa sibi. Ne babowengo balya kamakowe. Ne babowo beyakala. Ne babowengo bafwana namufweli. Ne babowengo mumapipa. Balera chokora. Lwakhakha nga welukha. Baba babana bowo. Ya. Likhuwa nilio libechangawo. Omukhasi welukhe mungo, mala wasala babana bali barano. Olikho wilukha, oli nja Nairobi, nja khwima bumeiti. Ocha khulela babana be basungu, nende be Bayindi, nende Baoria. Ne walekhile babowengo, khasechakho khayila omukhasi ukundi, babowo nibo bacha kamechi iluchi. Busuma nibo balia balichanga busa bukhakasu bwongene. Chinyenyi balia busa bung'ara. Newe olikho osinga be Bayindi mutauni. Akoloba oyo sina olikho osindika babana be Bayindi khukhakari khe Bayindi khe babana. Okhomba omwana emuna mbo, "Baby, baby, khosileko, baby, nyamaza." Nolikho okora. Embuka. Bandu bosi bauka. Emulwandanyi besindukha. Bakherweko belilako. Ewe, ewe, ewe mayi. Ewe mayi kobola engo. Kobola khubana bo. Okobole khubana bo, mayi. Narebakho omwana wase Anthony na ali, Anthony Mwasame naloma ali, ese nabese papa nayila omukhasi mala wacha wakhola buyaya, sakobola ewange ta.
Wachile wamenyile eche, wakorire, wakobole chimbuchi, mala ese namubele nasili omwana omukhana. Mala ali khakobola kakora sio, ali khenje omwana wange kanjombakhile enju. Ne nono abanga esefwa, omwana wase ali, papa sakobolanga ta, kwayingila busa kukundu kukundi, kukobola si? Ewewe bamukoya. Ewewe, wewe. Sitivini Wangira yaya. Sitivini Wangira yaya. Yosefu we batoto. Yosefu musibweni. Yewe nanijanani yo mutoto. Kesyakho khumachani. Kesyakho khumachani. Nikola wa furaha. Nikola wa furaha. Nikola yesi kasima bapeni. Nikola kasima bandu. Oya mwabone kumwoyo kumulayi nga Wanjala wa Khateli. Oyo akhusia bafubi. Omukuta omwene makhuwa kewe. Abele balala balifwa, nebakhapakho mu Nairobi chirekodi tawe. Lakini Wanjala wa Khateli akhusia babukusu kala, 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 kala.